Shalom, shalom, mtu wa Mungu. Mahali popote unaponifuatilia, Mungu akubariki sana. Ninakupenda sana. Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo umekuwa ukitusupport huduma yetu ya Jiwe la Haki, kwa maombi yako, kwa sadaka yako, kwa kutufollow. Mungu akubariki sana. Kuna wengine mmesha subscribe channel yetu ya Prophet Frank Philemon ya YouTube. Kuna wengine mmetufuatilia kwenye Facebook, Instagram, TikTok. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kipekee nichukue nafasi hii kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya shukrani. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu tarehe 31 Jumapili hapa tutakuwa tukimshukuru Mungu kwa miaka 4 ya huduma yetu ya Jiwe la Haki. Huduma yetu ya Jiwe la Haki sasa imefikisha miaka 4. Na Jumapili hapa ninakukaribisha sana mahali popote pale ulipo. Wewe ambaye unatupenda, wewe ambaye unaipenda huduma yetu ya Jiwe la Haki, wewe ambaye unatufuatilia kwa namna moja au nyingine, ninakukaribisha sana katika ibada ya Jumapili hapa ya tarehe 31. Itakuwa ni Jumapili ya kumshukuru Mungu. Itakuwa ni Jumapili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 4 ya huduma yetu ya Jiwe la Haki. Sio rahisi, japo ni miaka 4, ni kama ndogo lakini sio ndogo, ni kubwa sana. Tunamshukuru Mungu, ametupa neema ya kwenda kwa spidi isiyokuwa kawaida. Huduma yetu imeweza kukua kwa muda mfupi. Tumekuwa na matokeo makubwa, lakini matokeo ya kiungu zaidi. Tumekuwa na matokeo ya watu kuokoka wengi, wengi kumjua Mungu, wengi kujifunza neno la Mungu, wengi kuponywa, wengi kufunguliwa, wengi kutabiriwa, wengi matendo makuu ya Mungu ni mengi sana katika huduma yetu ya Jiwe la Haki. Hivyo ninakukaribisha sana. Kuna mtu umekuwa ukitufuatilia hapo unaponitazama na umekuwa ukitamani hata siku moja uje kwenye huduma yetu ya Jiwe la Haki. Tarehe 31, kumbuka itakuwa ni siku ya pia ya kusherehekea Pasaka. Natamani Pasaka hii hapa, weekend hii hapa, ukaamua tu kuchukua hatua mahali popote pale ulipo, uwe mkoa wowote unaponitazama, uwe ndani ya mji wa Manyara, nikukaribishe sana. Tunapatikana Msasani, Maisaka, Babati mjini. Na ibada yetu itaanza siku ya saa 8 kamili hadi saa 12 jioni. Nikukaribishe sana. Lakini pia Jumapili hiyo tutakuwa tukitoa yale maji ya upako, yale maji ambayo kwa kupitia maji yale matendo makuu ya Mungu yameonekana yasiyokuwa ya kawaida. Kuna maji yanaitwa maji ya ulinzi na kuficha uchawi na kuharibu uchawi. Watu wengi wameshuhudia isivyokuwa kawaida. Watu wameshuhudia watu namna walivyoweza kukamata wachawi baada ya kumwaga maji hayo kwenye nyumba zao, walivyoleta irizi baada ya kumwaga tu yale maji, watu wakapata irizi zilizokuwa za kawaida ambazo zinatesa maisha yao, biashara zao zikafunguka. Wale ambao wametumia maji yakileta kibali kwenye biashara, kuna maji ya kibali kazini, kuna maji ya kibali kuna maji yanaitwa maji ya uzao kwa wale ambao hawajapata watoto na wale ambao ni wajawazito ambao wanatamani kujifungua salama. Mmesikia shuhuda nyingi, mmesikia shuhuda nyingi kupitia maji. Kuna maji yanaitwa maji ya ufaulu kwa wanafunzi darasani. Mmesikia shuhuda nyingi. Yale maji ya ufaulu darasani inafanya nini? Inafanya nini? Mtu anapotumia yale maji, cha kwanza inachokifanya inafungua ufahamu wa mwanafunzi. Inapofungua ufahamu wa mwanafunzi, lile giza la kipepo ambalo linasababisha kushindwa kuelewa kile ambacho anafundishwa darasani linaondoka, alafu ufahamu wake unakuwa mwepesi. Umesikia shuhuda za mtu kutoka wa mwisho hadi kuwa mtu wa kwanza baada ya tu kutumia yale maji. Umesikia shuhuda za yale maji ya uzao baada ya mtu kukaa miaka 5, miaka 10 bila kuwa na mtoto, baada ya kutumia akapata watoto. Umesikia shuhuda za maji ya kwenye kilimo na mifugo. Umesikia namna ambavyo mifugo ya watu ilivyoongezeka, kilimo kilivyoongezeka, mavuno. Umesikia shuhuda nyingi sana. Kuna maji yanaitwa maji ya ujenzi, wale ambao wamejenga kaisha njiani wanatamani kujenga, wanahitaji ulinzi wa Mungu katika kujenga kwao. Umesikia shuhuda nyingi sana. Lakini vile vile kuna maji yanaitwa maji ya nini? Kuna maji yanaitwa maji ya ulevi, kuacha pombe. Wengi wametumia maji yale, na wengi ambao walikuwa ni walevi, kwa neema ya Mungu wakafunguliwa wakaacha pombe. Lakini siku hiyo tutakuwa pia na chakula kwa watu wote ambao watakaofika. Tutakuwa na chakula na kile chakula itakuwa ni free. Karibu sana, karibu sana katika ibada ya Jumapili hapa ya kumshukuru Mungu kwa miaka 4 ya huduma yetu ya Jiwe la Haki. Hakika kuna jambo la kumwambia Mungu pamoja Jumapili hapa. Hebu njoo tumwambie Mungu neno moja, asante. Niombe kitu kimoja, kuna nguvu sana katika kushukuru. Kuna nguvu sana katika kushukuru. Unaweza ukaona kushukuru kama ni jambo dogo, lakini nikwambie kitu kimoja. Unikuulize swali moja zuri. Mfano, una rafiki yako anaitwa Elia. Na huyo Elia ukawa umempa simu au ukawa umempa tuseme 100,000 ya kwenda kufanya biashara.
Baada ya kwenda kufanya biashara, baadaye akarejesha mrejesho kwamba baada ya kufanya biashara nashukuru ulinipa 100,000, lakini sasa hivi ile biashara imeinuka sana. Utajisikiaje? Utajisikia vizuri sana. Lakini mara umempa 100,000 Elia huyo huyo, baada ya muda anakuja analalamika, oh, hata ile ulionipa haijafanya kazi. Yaani kazi yake ni kulalamika tu. Utajisikiaje? Utajisikia vibaya. Hivyo hata kwa Mungu tunapokuwa na neno la kumwambia asante, lina nguvu sana, lina nguvu sana, lina nguvu sana. Jumapili ni Jumapili ya kumshukuru Mungu kwa miaka 4 ya huduma yetu ya Jiwe la Haki. Hakika amefanya mengi ya ajabu, mengi ya ajabu. Mmesikia shuhuda nyingi za kutisha ndani ya huduma ya Jiwe la Haki. Mmeona watu wakipewa utabiri, unabii na unabii kutokea, wengine pale pale, wengine baada ya siku moja, wengine baada ya wiki, wengine baada ya siku kadhaa. Nikukaribishe sana katika ibada ya Jumapili hapa. Ni ibada ya shukrani, ni ibada ya kumwambia Mungu asante. Njoo tumwambie Mungu neno moja, asante kwa ajili ya madhabahu haya. Hakika kama unaipenda huduma ya Jiwe la Haki, kama umekuwa ukitufuatilia na kufurahia hii huduma ya Jiwe la Haki, naamini ya kwamba umebarikiwa na unanitazama, hata kama hujai kufika, lakini naamini umebarikiwa na hizi shuhuda mbalimbali mnazoziona, mahubiri mbalimbali na mambo mengi ambayo Mungu amekuwa akifanya katika huduma ya Jiwe la Haki. Kwa hiyo Jumapili kwa namna yoyote ile, nikukaribishe sana sana sana, nikukaribishe na Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Nabii Frank Philemon, huduma ya Jiwe la Haki. Na nyuma ya kamera kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Cliff, na yupo pia na mtumishi wa Mungu Jacqueline, na yuko dereva wetu. Mungu akubariki sana. Tukutane katika ibada ya Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 3. Don't miss. Hebu naomba unapopata tangazo hili hapa, mjulishe na mwingine, mjulishe na mwingine. Na pia naomba nizungumze kwa wale ambao ni washirika au unaweza nikasema waumini wa huduma ya Jiwe la Haki. Mahali popote pale mlipo, Baba anawaita. Baba anawaita. Mimi baba yenu wa kiroho nawaita tuje tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya huduma yetu ya Jiwe la Haki. Kwa sababu kuna mengi Mungu amefanya kwetu. Kwa wale ambao wamekuwa wakihudhuria kwenye huduma yetu ya Jiwe la Haki, mmeona mengi ya ajabu ya kutisha. Kwa nini tusimwambie Mungu neno moja asante? Jumapili hapa, Jumapili hapa, kwa namna yote ile usipange kukosa. Usipange kukosa. Karibu tuje tumwambie Mungu neno asante. Kwa waumini wote wa huduma ya Jiwe la Haki, Baba ninawaita tuje tumwambie Mungu neno moja asante. Maana hakika kuna matendo makuu aliyoyafanya ndani ya huduma yetu ya Jiwe la Haki. Ni miaka 4. Baba nawaita tuje tumwambie Mungu neno moja asante kwa matendo yake makuu aliyoyafanya katika huduma yetu ya Jiwe la Haki. Mungu akubariki sana. Wewe unatusupport kwa sadaka zako, unatusupport kwa kutufuatilia, kwa like zako, kwa comment yako, kwa share yako. Wewe ni wa thamani sana kwetu. Mungu akubariki sana. Ni wako mtumishi wa Mungu Nabii Frank Philemon, huduma ya Jiwe la Haki. Tunapatikana Msasani, Maisaka, Babati mjini. Ukifika mjini, kama ni mgeni, muulize bodaboda yeyote, mwambie akulete kwa Nabii Frank. Bodaboda mji mzima na bajaji wote wanajua kwa Nabii Frank. Karibu sana, ni Jumapili hapa. Mungu akubariki sana. Nakupenda popote unaponitazama. Mungu akubariki sana. Amen. Shalom.